Karibu sana Vitalis Ujenzi kwa taarifa zote za ujenzi. Basi ni vyema ukawasiliana nasi Vitalis Ujenzi ukaweza kupata taarifa zilizo bora kabisa za masuala mazima ya ujenzi. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu utakuwa ni mtu wa umuhimu sana katika channel yetu hii ya Vitalis Ujenzi, na utakuwa unapata update zote za ujenzi na utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Sasa leo hii tumekuja na mwendelezo wa ujenzi wa godown ambalo tulikuwa tukilielezea kila kukicha ni njia zipi ambazo unaweza kuzitumia katika ujenzi wa godauni lililo bora. Sasa leo hii tumekuja na mwendelezo wa ujenzi wa godauni letu ambalo tumekuwa tukilijenga na hatua tulioifikia mpaka hivi sasa. Kama unavyoona hapa kwenye picha ni kwamba tuko hatua ya kujaza kifusi katika godauni letu ambalo tunalijenga. Na kama umekuwa ukitufuatilia katika hatua zetu za ujenzi, tumeshaeleza ni hatua zipi ambazo unaweza kuzitumia. Labda tu kwa kukumbusha ni kwamba hatua ya kwanza kabisa ambayo ukihitaji kujenga godauni au nyumba ambayo ni bora zaidi, unahitajika kwanza kuweka level ya eneo ambalo unalitakiwa kulijenga. Hatua ya pili ni kuchimba msingi. Hatua ya tatu ni kujenga msingi wenyewe. Hatua ya nne ni kushindilia kifusi ndani ya msingi, ambapo ndio tuko hatua tunayoionyesha hapa. Hatua ya kujaza kifusi katika msingi wa godauni letu ndio hatua tulionayo. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia ili mradi uweze kujua hatua kwa hatua njia tunazozitumia katika swala zima la ujenzi. Tunachopenda kusema, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa hatua zote za taarifa za ujenzi, basi utazipata hapa.